Kwa hiyo mimi na kwa niaba ya wenzangu nimekubali huu msaada wako pakubwa kuliko nilivyofikiria. Asante sana, na tupelekee feedback huko kwamba tuko pamoja naye. Na sisi matukio ambayo yanahusu tutaendelea kushiriki kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyoendelea kutuwezesha.
Furahi sana.
Niyaseme haya kwa niaba ya wenzangu, lakini niseme tuko pamoja na sisi tunaheshimu sana, tunakutana sana kwenye kamati zetu za maridhiano na amani. Kwa hiyo tunalolihubiri sisi ni amani. Mustakabali wa nchi yetu unategemea ukaaji wa watu wote kwa pamoja, lakini kila mmoja akiendelea kuishi imani yake. Lakini kubwa ni kuombea nchi amani. Kwa nchi kwa amani, unakuta wananchi wanapata fursa ya kujishughulisha na shughuli za kujiletea maendeleo. Kwa hiyo nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kuja, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Asante sana. Jana nilikutana naye kijana wangu huyu bwana. Maana huyu nimekutana naye Morogoro mara kwanza.
Wewe kijana wangu.
Huyu kutana Morogoro akaniambia tunataka kujenga msikiti. Naangalia yeye Mkristo, ananiambia tunataka kujenga msikiti. Kwa hiyo tumeujenga msikiti, tumeujenga msikiti Morogoro.
Safi sana, safi sana.
Akaniambia pale pia kituoni kwetu Morogoro kuna hitajia madirisha na milango na nini. Nikamwambia tutafanya. Kwa juzi tumefanya, tumekabidhi kila kitu.
Asante sana.
Sasa akaniambia bwana, mimi nakuja Dar es Salaam. Nikamwambia kwa chochote niambie, si tupo. Akaniambia kuhusu rangi na zulia na Qur'ani. Akaniambia na speaker vile vile. Speaker inshallah leo nitamwachia kijana wangu Ali atamletea.
Tena tumpashe shehe.
Pasha, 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 pasha. Panda. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
321 kwake. Panda.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Hilo ni shangilio la kipolisi kubwa kuliko yote.
Asante sana.
Yaani ukiona umepigiwa hiyo 321, basi wamemaliza, wana akiba tena.
Naam.
Wamepiga kubwa.
Asante sana mheshimiwa. Basi hilo inshallah leo ndio tutamkabidhi jioni pesa, hata na vijana watamletea, maana ana duka analijua yeye aliponunua. Si hatulijui.
Okay.
Kwa hiyo itabidi akanunue yeye kule huko.
Unajua watu wengine hii crowd imewachonganisha mno na jamii inayowazunguka, kwa sababu wanafikiria kwamba ukishakuwa na nguvu utafanya chochote.
Ndio. Ndio.
Kumbe hii iko kwa ajili ya madhumuni tu ya kuleta usalama, hakuna zaidi ya hapo, madhumuni ya kuleta usalama.
Ndio.
Sasa kijana anachokifanya ni kitu chema sana. Ukitaka ukubaliki mahali, angalia watu tena ambao sio wa imani yako, wape nafasi kuliko hata wa imani yako.
Ni kweli kabisa.
Utakaa vizuri mpaka utashangaa.
Kweli.
Mimi kilichonifikisha hapa ni mwelekeo wa huyo kijana. Niliwekeza mapema sana. Utu, kujali wanaokuzunguka, kuyajali matatizo ya watu, kujitoa pale ambapo unaona kuna jambo lolote linazunguka kwenye jamii yako. Lakini mwishoni watu wote wanasema huyu ni kamanda wetu. Wala sio wa dini yako, wale wote wanaokuzunguka huyu ni kamanda wetu. Ikishafikia hapo umemaliza mchezo. Sasa huyu bwana ana nyota mbili, lakini mambo yake naona makubwa. Makubwa, na ni wiki chache tu za mwanzo, lakini umejitofautisha kabisa na wengine. Osi, nafikiri umepata bahati, una kijana mlee. Mlee.
Sahihi hapana.
Unajua viongozi pia wanatengenezwa, wanaandaliwa kwa kulelewa ili amalize atimize malengo yake aliyonayo. Sasa leo ametuletea Muomani hapa, lakini amekuwa mwana DPA, ametuachia alama DPA. Kwa nini tusimpongeze? Hebu tumpashie naye.
Pasha, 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 pasha kwa mwanafunzi kuleta jambo kubwa kama hili. Panda. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
321 kwake. Panda.
Asante sana.
Asante sana.
Yaani hatuna maneno mazuri zaidi ya haya, tutaharibu. Naona tuishie hapa. Kwanza niseme tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuamsha salama, na kwa bahati tumekutana na Sheikh Abdulqadir.
Ninapenda kusema tumepokea ugeni huu kwa mtazamo chanya na furaha kubwa, sababu mimi niseme ni surprise kujua ambao umeambatana na kutuwezesha kuwezesha chuo. Tunashukuru kwamba amekuja, lakini alivyoona majengo yeye mwenyewe kupitia watu wake, leo tumepata ndoo 10 za rangi ambayo tutayapaka majengo yetu yataendelea kupendeza. Lakini kubwa kuliko yote, Sheikh amekuja na zuria ambayo litasaidia waumini wa dini ya Kiislamu ambao tunaishi nao hapa, wengine wakufunzi, lakini pia wanafunzi wataendelea, wale ambao hatapata nafasi ya kutoka kwenda msikitini, lakini watapata kumtukuza Mungu kupitia zuria lile. Lakini hakuishia hapo, ametoa pia misahafu ambapo tunaamini kabisa kwamba ndani kuna mafundisho ya dini, kuna maonyo ya Mwenyezi Mungu kupitia imani ya dini ya Kiislamu. Na kwa kufanya hivyo sisi tunasema ameungana na kamati zetu za amani na maridhiano Tanzania ambazo tumeendelea kuungana dini zote na jeshi la polisi pamoja, ili kutembea tukihubiri amani, tukihubiri usalama, tukihubiri Watanzania kushikamana, ili tunu ya nchi hii ambayo tunayo, ambayo wanasema Tanzania ni kisiwa cha amani, ambayo iliasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Sheikh Karume kule Zanzibar, ambao walituachia tuendelee kumshukuru Mungu na kumtukuza kupitia amani zetu zile. Ameungana nasi kutoka Oman. Sheikh, tunakushukuru sana Abdulkadir na tunakutakia safari njema.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa.
Nimeambiwa kwamba unaondoka kuelekea airport.
Amin, amin. Ndio na.
Mwenyezi Mungu asikupungukie, usafiri salama, ufike salama Oman, na uendelee kutukumbuka Watanzania ambao sasa ni rafiki zako.
Amin. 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 Amin.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Asante Sheikh.
Sheikh, neno moja kwa jeshi la polisi, umelipokeaje hili? Maana umepokea kwa uzito kidogo.
Kwa kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli mheshimiwa Mambosasa na jopo lake lote wametupokea na wametupa heshima kubwa sana. Tunaombea kila la kheri kwenye kazi zao, na iombea Tanzania iwe na amani na nchi ambayo ni amani kwa kweli.
Amina.
Sisi tumezaliwa hapa, tumesoma hapa, tumeenda kuishi nje, angalau turudishe ile ihsani ambayo tulisomeshwa, angalau kimoja ambayo hatuwezi kuirudisha.
Amina.
Tumepata elimu ya bure hapa. Kwa hiyo leo tunatumikia nchi zingine ambayo elimu tulipata hapa hapa. Kwa hiyo wajibu wetu na sisi vile vile turudishe angalau ihsani fulani. Kwa hiyo nashukuru sana mheshimiwa, mapokezi yenu makubwa, na sisi tuko tayari kwa jambo lolote ile mkihitajia.
Asante sana. Asante. Asante Sheikh.
Inshallah. Asante sana mheshimiwa.
Shukran sana.
Asante sana. Shukrani sana.
Shukran sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana.
حي على الفلاح.